Nafsi zetu ndo zitatuingiza motoni tukikosa kuchunga. Mashetani wamefungwa, lakini unakuta watu wanafanya mambo ndivyo sivyo.
Wayatafuta bado.
Hey! Yani mtu hajajipinda, yani mtu hajagutuka. Unakuta mambo yale yale alikuwa anafanikisha, na wakati ule ungemuuliza angekwambia shetani, shetani. Leo shetani amefungwa, mbona bado unafanya mambo yako?
Shetani yuko.
Hivyo basi, hebu tudhibiti hizi nafsi zetu.
Unajua Waswahili wanakuambia asiyekuwa na haya pia haoni vibaya.
Kweli?
Ushaelewa? Na siku zote wenye haya wana miji yao. Umeelewa? Lakini
Wapi huko?
wasona haya wana miji yao.
Kweli?
Unaona? Kwa hivyo tuelewe tu msikilizaji, kwanza tunasema samahani.
No.
Kumekuwa changamoto kuanzia asubuhi, kumekuwa na heka heka hapa na pale.
Kuanzia asubuhi.
Tunaomba radhi sana kwa sababu hii ni mitambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alitubariki tufanye kazi hapa, lakini kwa sababu ni vyombo vilitengenezwa na binadamu, basi havikosi kasoro.
Naam.
Lakini mainjinia wako mbio hapa na pale, mtuwie radhi.
Naam.
Unaona hapa tunapofanya tunaweza kuwasiliana, kupigia simu ndugu, rafiki na jamaa.
Pole.
Kwa muda mchache tumetumia, basi utumie na wewe pia.
Naam.
Unaona?
Fanya halahala. Nambari zile zile 0727444454 au 0738648881 zako salamu.
Pigia angalau. No.
Jamani, salamu sunna.
Haraka haraka tupatie wengine nafasi, maana muda ni mchache.
Na kweli IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu.
Nakuja kutoka Lindi Kibra.
Karibu sana.
Karibu Mama Hadija.
Hali yenu hapo studio?
Sote wazima.
Tuko salama kabisa, wazima kama samaki wa kupaka.
Leo iftari umetuandalia nini?
Nimeandaa mchele na chai ya maziwa ya inaitwa
Brookside.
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 Ay.
Nakwambia itabidi tusambazie, yaani wali mweupe na maziwa ya Brookside.
Si tufanye tukatia kambi huko. Ngoja. Tukatia kambi hapo.
Itabidi tufunge kipindi. Karibu.
Nafikiri umepika kutosha. Manake daktari yuaja, ametoka.
Ametoa. Ametoa.
Dangwe, tunatia kambi hapo hapo.
Itabidi.
Unaona? Na unajua ukienda kwa mtu usijifanye kama ndakula. Jifanye upotea njia. Asalamu alaykum. Jifanye wewe ndio mwenyewe pika. Asalamu alaykum. Jifanye wewe ndio mwenyewe ulipika wali na maziwa.
Mimi
Sasa mimi ndio nimekuja hapo daktari. Sasa jifanye asalamu alaykum.
daktari. Wa alaykum salam.
Mimi naitwa Daktari Fahamu. Kuna jamaa nilikuwa namtafuta anaitwa sasa anaitwa Nikubai Time.
Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa sikumbuki.
Karibu, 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 karibu kwanza.
Asante. Lakini asante. Lakini kwa nakaa zile asante ashaka.
Umefungua? Umefungua?
Si vile lakini
Kabla ukumbuke, shika glasi ya maziwa. Jamani, sisi wanadamu. Mungu atusamehe.
binadamu tuko na staili zetu sisi.
IQRA FM, hello.
Waalaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Karibu. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Abu Aisha kutoka Kibra.
Abdul Aziz. Karibu sana Abdul.
Karibu. Abdul nani?
Abu Aisha.
Abu Aisha.
Oh.
Babake Aisha.
Naam, naam,
Karibu.
Oh.
naam. Salamu zangu kwa Waislamu wote,
Ya shukran.
Shukran.
nawatakia Ramadhan karimu na saumu makbul.
Shukran sawa.
Oho, shukran sana ndugu yangu,
Shukran.
Na salamu zangu zingine kwa mzee wa Busara Onesi Mwangaza,
shukran. Naam. Naam.
bado tutamtafuta,
Mhm.
waje tuajibu salamu zetu.
Aingie hewani. Bila shaka mzee wa busara.
Andakana. Oh, mzee wa busara amenyamaza sana. Hata mimi pia naona amenitia wasiwasi kidogo.
Mzee wa Mungu.
Amenyamaza kimya na kimya kingi siku zote. Unajua lazima tumjulie hali. Kama unasikiza mzee wa busara unauliziwa huku, piga simu usalimie
Kweli. Unajua mimi nakumbuka kila mwezi wa Ramadhani tunawajibika kumkumbuka katika dua zetu.
mafanzi hao.
Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu. Unajua mzee wa busara si maulidi, si hitma, yani mazishi ya Waislamu anahudhuria.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yani anatangamana na Waislamu, kile ambacho hajafanya ni shahada tu.
Ndio, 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 ndio.
Mwenyezi Mungu amuongoze, amjalie awe Muislamu. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu, unazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Mama Hayat kutoka Parkland.
Mama Hayat, karibu sana.
Karibu.
Habari yenu huko Iqra na Kazungu namna gani? Habari ya Ramadhani?
Tunashukuru alhamdulillah, tuko salama kabisa. Ramadhani tunasukumana nayo hivyo hivyo.
Kidogo Kiswahili nalishinda, lakini ala kulli hal nataka kujua wale siko kwa kipindi, lakini nataka kujua wale watoto
Naam.
Ndio.
Naam.
wanataka usaidizi. Nimesema nitatoa godoro single 30
Ndio.
na nitatoa pesa 30 ya kufua nguo, lakini nataka address yao kabisa kutoka Athi River ipelekewe huko huko.
Mashallah.
Ndio, ndio.
Mama Saadia.
Pali watoto wangu wanafanya kazi ni Athi River.
Ndio.
So at least inakuwa rahisi kwangu kupeleka pale pale.
Ndio. Tutakutumia address haraka iwezekanavyo
Tamam.
na uweze kuwasiliana naye immediately.
Tafadhali mpaka tarehe 6 nipange ndio nifike hizo vitu huko.
Ndio. Naam.
Ni sawa.
Sawa sawa kabisa.
Tutachukua nambari yako mami, alafu tutawasiliana na wewe baadaye.
Chukua namba yangu tafadhali.
Tutakupa nambari na address, na hiyo nambari ni ya mwenyewe huyo Mama Saadia.
Tamam. Tamam, tamam. Shukran,
Shukran. Mwenyezi Mungu
Shukran sana.
jazakumullahu alkhair.
akuzidishie,
Amina, amina, amin,
Shukran sana, shukran sana.
akulipe hapa duniani na kesho.
amin. Amin inshallah. Sisi zote, nyinyi ndio unaleta hiyo
Amin. Naam.
Naam.
na sisi ndio tunafanya, hata nyinyi huko ndani inshallah.
Naam, shukran sana.
Naam, shukran.
Inshallah. Shukran, jazakumullahu alkhair. Ma'a salama.
Oh, fi amanillah. Shukran sana.
Shukran sana.
Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema,
Shukran sana. Kabisa
Amin,
uzima, umri
kabisa kabisa.
amin.
mrefu, aheri na kesho akulipe pepo ya juu zaidi na kuhifadhie pamoja na familia yako, awajalie nyote muwe waja wa peponi.
Amin. Amin. Amin ya binti. Amin. Amin. Shukran. Shukran. Amin. Amin.
Shukran.
Amin. Amin. Ma'a salama.
Fi amanillah. Shukran. Shukran.
Na nafikiri katika wale ambao wamejitolea, mama yetu amejitolea sana na ameweka hiyo kabisa kwamba na sasa hivi tunapozungumza kuna pia wengi ambao wameleta, hata kuna nguo zimeletwa hapa, kuna nguo zimeletwa leo.
Naam. Kweli. Naam. Tayari.
Kuna wale ambao tumesema tarehe 6 ya mwezi wa 4, ya mwezi wa 4, Riara University Muslim Student Association wakishirikiana na IQRAFM wanakwenda pale Mama Saadia kuweza kufanya shughuli kubwa ambayo haijaifanyika kuanzia asubuhi hadi jioni.
Aprili. Kabisa. Tutashinda na hao watoto kuanzia asubuhi. Naam.
Activities zitakuwa pale, kukaa na wale watoto watafanyishwa homework pale, kufanya usafi yote hiyo, unaona. Na pia vile vile kutakuwa na mankuli, tutawafuturu na wao. Kwa hivyo kutakuwa na mapishi, lazima kutakuwa na mchele, kutakuwa na nini, kutakuwa na nini, wapishi watakuwa pale wanapika. Sasa kwa kila Mkenya, kwa kila Muislamu ambaye yuko na imani kwamba aweza kuwa hasifike, lakini labda ana mchango wake, aidha ni wa nguo, viatu, chochote, kama vile tumesikia hapa dada yetu anasema yuko na mattress na mabeseni ya kufua, unaona.
Naam. Naam. Naam.
Na vile vile inaweza kuwa pengine labda wewe una chochote cha kutuma aidha kwa M-Pesa. Tuko na paybill hapa ambayo kufanikisha shughuli hiyo. Paybill itakuwa ni hapa 805702.
Naam.
Unaona?
Naam.
Account ni RG 737373. Unaweza kutuma hapo sadaka yako na bado itawafikia pale pale, maana hii shughuli tukienda pale ni the whole day. Unaona? Wale watoto lazima wajue kwamba wako na wazazi. Wazazi ni sisi.
Kwa kweli.
Ushasikia?
Naam.
Sisi ndo wazazi. Wacha tuburudike na wao, tutashinda nao mchana mzima, tutafuturu na wao, tutaswali mpaka tarawih na wao.
Mashallah. Mwenyezi Mungu asahilishe hiyo siku, aifanikishe.
Unanigete?
Ni sisi tuwajibike, tutoe kile tuko nacho kwa ajili yake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na ukimsaidia mayatima basi kesho Mwenyezi Mungu amekuahidi pepo.
Naam.
Sasa wajibika hivi sasa.
Na wajua msimamizi wa hii shughuli yote si mwingine pia ni president wa Iqra ambaye ni Abu Muhammad, yuko kipaumbele, tuko naye Sawa Kobako, Bin Juma tuko na yeye.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri kesho atakuwa hapa inshallah, panapo majaliwa atakuwa hapa Abu Muhammad kuzungumza zaidi, na pia wale wanafunzi wa university watakuwa hapa, watakuwa wanajieleza 1 2 1 2.
Naam. Kweli.
Hii safari tuifanye watoto wajisikie huru, wajisikie na furaha.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu isiwe tu leo tu, kabla ya Ramadhani basi Mwenyezi Mungu asahilishe tumudu kutembelea makao mbalimbali
Unaona? Ndio. Ndio. Sana, hata ya wazee. Lengo na madhumuni pia tutaenda paka kwa wazee. Panapo majaliwa tutapanga hawa wazee pia waangaliwe. Pokea simu.
IQRA FM, halo.
Shukran sana, shukran sana binti Khairi, shukran sana ndugu yangu Fahamu Kazungu.
Naam.
Shukran sana dada yangu mama Ayani. Hawa ndio tunatafuta.
Asante.
Hawa ndio tunataka.
Asante.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki wazazi wako mama Ayan, bariki wewe, bariki huyu Ayan na watoto wako wote na jamii yako yote. Mwenyezi Mungu aongoze.
Amin. Amin.
Abariki biidhnillahi taala.
Amin.
Mama Ayan amefungua mlango.
Asante.
Sasa kwa nini unaongoja watu waingie?
Naam.
Watu waingie katika mlango ya pepo, watu waingie katika mlango ya huruma, watu waingie katika mlango kuangalia mayatima. Ndio Al-Mustafa, ndio yatima ya kwanza alayhi salatu wassalam. Bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabibi al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza salamu kwenu umma kwa jumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, meneja idaa Iqra, Mwenyezi Mungu abariki idaa na wote na wote marugi zangu na madada zangu na mama wote na mababa na babu na masheikh, salamu ni kwenu. Ujumbe ndio hili. Ramadhani analia, mwezi ya Ramadhani anahuzunika, mwezi ya Ramadhani anateseka, mwezi ya Ramadhani anahuzunika, anateseka. Kisa na maana, manyota wanashangaa, mbingu anashangaa, ardhi anashangaa, jua anashangaa. Kwa nini mwezi ya Ramadhani wewe nahuzunika? Mwezi ya Ramadhani kwa nini wewe nalia? Ramadhani anajibu anasema, nusra yote alipatikana ndani yangu. Ghazwatu Badr alipatikana katika miezi hii, Fathu Makka alipatikana katika miezi hii, yote khairati zote alipatikana katika miezi hii, na miezi hii ndio Qurani anashuka. Ramadhani anasema mimi nakuja, umma iko mbali na Qurani, mimi nakuja, umma na uana kati yao, wao na wao, chuki imejaa ndani yao, mimi nafurahika nini? Ramadhani anasema, si Abu Muhammad. Ramadhani analia, anasema angalia, anafanywa katika Gaza, umma anateseka, umma anauliwa. Ramadhani anasema sina ya kufurahi mimi. Ramadhani anatoa machozi. Nani atafuta machozi ya Ramadhani? Nani atapapasa Ramadhani? Nani? Ramadhani anasema katika hii miezi hii, angalia katika Ghazwatu Badr, watu walikuwa na watu baada ya kuuliwa Waislamu yani mtu ukiletewa maji anasikia sauti ya ndugu yake, anasema pelekea huyu mwingine, huyu mwingine akisikia anapeleka kwa mwingine. Subhana, yule anabeba maji anasema nilirudi, mtu ya kwanza amekufa, wote wamekufa bila kuonja hiyo maji. Ramadhani anasema, si mimi nasema, na mimi nafikisha hiyo ujumbe ya Ramadhani kwenu. Nilipata vipi? Mwenyezi Mungu ndiye alinijulisha. Mwenyezi Mungu ndiye alimwambia umwambie umma. Umma wanashiba, jirani iko na njaa, umma ana njaa, watu wanamwaga chakula. Subhanallah. Ramadhani nahuzunika, nauliza kazi Mungu, nani atafuta machozi ya Ramadhani? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran sana.
Shehe wetu. Mimi namshukuru kwa sababu maswali hayo twafaa tujiulize sote. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atujalie huu mwezi mtukufu usikamilike bila sisi kuchuma yote mema. Na kama ujuavyo, mida ya iftar ndo hii inawadia.
Ndiyo inawadia hii.
Nawatakia wanawake wote kila laheri katika mapishi yenu, lakini ili iftari ya leo inoge, usikose kutumia unga wa Ajab. Unga wa Ajab unafanya iftari yako iwe ajab.
Tena uzuri basi, wacha nikwambie kweli. Unapotumia chapati, ukitumia unga wa Ajab au kaimati, ama utengeze hata kama ni uji umetengeza na ule unga wa Ajab.
Naam.
Kama una mtoto anamweka moja na hajaanza kuzungumza ni patie kikombe kimoja cha uji. Wiki mbili tu tutazungumza. Because of content ambayo iko ndani ya ile unga.
Virutubisho yani.
Yes. Wale wazee wa miaka 75, 80 hawezi kuongea. Ukizungumza paka msito kwa makini, nitakuja hapa, mpige chapati mbili. Shindini na maziwa.
Naam.
Ya Brookside.
Alafu
sauti inakuwa soft.
Bila shaka.
Kwa sababu ya virutubisho viko pale.
Alafu huu unga ni salama.
Yes.
Hauna aflatoxin. Kuna sumu fulani inaitwa hivyo.
Yes.
Wanasayansi wametueleza, lakini huu unga ni salama kwa afya yako na umejaa virutubisho. Unajua mimi mbona nashukuru na napongeza Ajab. Kama ujuavyo, wakati baada ya kujifungua unanyonyesha. Maziwa haswa wakati huu umefunga yanapungua.
Yanapungua.
Lakini nakwambia asubuhi mida ya daku daku, ile tunaambiwa tucheleweshe daku, kitu saa 9:30 saa 10 pale upige chapati zako mbili ama unywe uji wa ngano.
Uji wa ngano.
Unajua uji wa ngano.
Naujua ule umekuwa tembe tembe ndani za ngano ile.
Basi siri ambayo mimi nimeitumia hadi sasa, mnaona mimi bado niko sawa, mtoto nashukuru Mwenyezi Mungu azidi kumkuza salama.
Na ndio.
Piga kombe cha uji wa nini? Uji wa ngano ambao umepikwa na unga wa Ajab.
Ajab.
Hata si lazima kama hujui kuupika, tutakueleza siku nyingine.
Yes. Naam, naam.
Sima yako, chochote ambacho utakipika ukitumia unga wa Ajab kinakupa nguvu wewe kama mama ambao unanyonyesha.
Ndio.
Utamudu kufunga na mtoto wako maziwa atayapata kikamilifu vile inavyostahili.
Ndio. Na mi napenda sana kwa sababu katika meza unapoweka mazagazaga yote yale pale.
Naam.
Unajua siku hizi wanawake wako wavivu.
Hapana.
Kunyonyesha hamtaki. Mwanyonyesha online.
Labda hao ni wa hapana, mimi sikubali.
Na nakwambia kweli, wanawake wengi wananyonyesha watoto online. Kuna app imeandikwa breastfeeding.
Vipi? Hapana. Wewe labda uliona app ya kuuza vifaa ambavyo vinatumika.
Unaona, true story. Kuna app imeandikwa breastfeeding.
Wacha kwanza tumsikilize shehe wetu.
Nitakueleza baadaye, nitakueleza ndio.
IQRA FM, halo.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madina Idi,
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Waziri Mkuu Bin Juma shehe wetu.
Ndio.
Natumai wazima.
na hali gani? Alhamdulillah. Na daktari hapo,
Nashukuru ndugu yangu, hali vipi?
Sote wazima alhamdulillah.
neema mashallah, alhamdulillah. Kwanza pokeeni zenu
Shukran.
Tashukuru sana.
mashallah, na rais wetu wa Iqra mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri, na
Naam.
Naam.
mama yetu huyo mashallah aliotoa sadaka yake njema,
Naam.
Naam.
Allah afikie kila kheri mashallah, alhamdulillah. Na namshukuru sana Sheikh Abu Muhammad kwa nasaha yake nzuri sana hiyo ametupa, lakini yangu ni machache tu Madina.
Ndio. Naam.
Naam, tueleze.
Mashallah, yangu ni katika hiyo hiyo kilio cha Ramadhani,
Mm.
ni kuwa kuna kasida mashallah, alhamdulillah, huwa unaiweka katika wakati wa Ramadhani.
Mm.
Jina langu Ramadhani, ziara yangu neema,
Mm.
Kweli kweli.
Waislamu fungeni mupate afya njema.
Mm.
Afya njema. Naam.
Mimi ningependa unichezee hiyo kwa sababu ya Abu Muhammad,
Mm.
Naam.
kilio cha Ramadhani na kasida hii.
Mhm.
Kisha wasikizaji wetu, naomba inshallah wote atakaopiga simu atupe faida gani ameipata katika kasida hii, na tunaweza kujitengeza namna gani kabla Ramadhani ishe.
Mm. Very good.
Naam.
Hii Ramadhani itakuwa imebeba nini katika sisi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Naam.
Kwanza ningekuomba inshallah tuchezee kasida hii kwa niaba ya Abu Muhammad.
Sasa hivi, sasa hivi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hivi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Dadangu siko hapo.
Iko imeimbwa naye Arafa, anaitwa Arafa.
Nataka basi yeke hapa. Tu watu wa digest wasikize vile Bin Juma amesema.
Lakini kabla ningependa tu kuwakumbusha wapendwa wasikilizaji, maziwa ya Brookside ni maziwa ambayo yananogesha kikweli iftara, na mimi napongeza sana kampuni ya Brookside kwa sababu wametuokolea.
Mm. Mm. Naam.
Unajua uchumi mgumu sasa hivi.
Sana sana. 15% si kidogo.
Alafu daktari, unajua enzi zile unaalikwa pale ule iftari, unashangaa kwa kina Hadija ni sturungi imejazwa tangawizi, wewe unaenda sehemu fulani kahawa tungu, unajiuliza mbona kweli, kumbe ni ukosefu wa maziwa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Yaani wana chai lakini watakuwa na machozi. Sasa watu waulize kwa moto ama kumbe ndio.
Unajua mtu anaficha aibu, lakini round hii hakuna haja ya kuficha aibu.
Mm. Mm.
Maziwa ya Brookside, maziwa ya unga yatakufichia aibu, kwa sababu hautapikia wageni tena kahawa ama sturungi, kisa na maana umekosa pesa za kununua maziwa kizito.
Ndio. Naam. Mm. Watengezea kitu kizito. Brookside milk powder inakutatulia Mambo yako nyumbani.
Kweli Bila shaka.
Watu watakuwa na afya. Chai unakunywa heavy, chai heavy, si mchezo. Na hapo unafanywa discount up to 15%.
Na hapa haupimi vikombe, yaani unaweka kama ni sufuria lile dulia, Kumimina.
Yetu kumimina. Unamimina. Sema mimina.
Mimina.
Bas, kumimina.
Hivyo basi tembelea duka lote lilo karibu na wewe ujipatie unga wa maziwa kutoka Brookside. Hebu wacha twende madukani kidogo.
Tupate hiyo kaswida kwanza.
Ehe, tupate kaswida.
Hiyo kaswida kwanza, tupate kaswida kwanza.
Kidogo.
Watu wa digest alafu tu
Tutarejea mdoso kwa mrefu. Ni kaswida yake Jina Langu Ramadhani kutoka kwake mwimbaji Arafa.